Sabato njema hasa ya leo. Nina maswali machache, naomba niosome ili mtoto wa Mungu huyu asione hajajibiwa. Swali la kwanza, nawezaje kumsamehe mke aliyeamua kuzaa nje ya ndoa na kubaki huko huko kwa mume mpya na kulea mtoto wao mpya na kuishi pamoja naye na wamejenga mji wao mpya? Aya, kwani wewe ningekuuliza hapa, wewe unataka usimsamehe ili ukose mbingu? Yeye ndiye amekuacha, ameenda kwa mume mwingine. Kumsamehe mtu haina maana yale aliyokufanyia atayarudisha. Kama alikuibia arudishe, kama aliua afufue. Hapana, wewe unamsamehe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ni kweli yeye ameenda, amekuacha, lakini wewe uwe huru, la sivyo mwenzako kule anaenjoy maisha na wewe umefungwa kwa ajili yake. Kumsamehe unamwachilia afanye yale anayotaka. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Mungu muachilie. Ukikutana naye njiani msalimie kama mtu tu wa kawaida. Habari gani? Ujambo? Kuna andiko linasema mke na mume ni mwili mmoja na kitakachowatenganisha ni kifo. Lakini mke au mume akiachika kwa mumewe au kuacha mkewe, lakini kanisa litaendelea kumpatia uongozi kanisani. Je, hii imekaaje hapo kimaandiko? Wala kanisa kimaandiko. We, hiki Kiswahili sijui cha Kisukuma. Wala kanisa ina maana hawalioni? Jamani, maandiko yako wazi, lakini pia inategemeana walivyoachana mpaka walipofikishana hapo. Kwa hiyo kanisa mpaka liamue kukuona we umerudi na likupatie kazi, wamejiridhisha. Lakini wengine unaacha mke wako huko Manyovu, unakuja hapa Kirumba, Mkristo safi, si tutajuaje? Kwa hiyo ni imani ya mtu na Mungu wake moyoni. Swali hili hapa, hili nimefundisha vizuri, nafikiri yeye hakuwepo. Swali Mama Urio, katika uchumba ni sahihi kupendana na kujaliana kana kwamba mpo kwenye ndoa tayari? Ikiwa mnafahamiana kwa muda mrefu, mpo kwenye uchumba, mfano miaka 4, hamjaoana kwa sababu fulani za msingi, mambo gani ya kuzingatia msianguke? Hakuna uchumba wa miaka 4 na sababu za msingi. Huo ni upuuzi. Huo ni upuuzi. Hakuna uchumba wa miaka 4. Binti, acha ujinga. Binti, nisikie. Sikiliza. Wakati wewe unakomaa, unajua msichana, mwanamke akianza kubalee ni kama ua linalofumbuka hivi kuchanua. Hatimaye huwa uzuri wetu ndio unafunguka, tunakuwa warembo. Haubaki hivyo hivyo, linaendelea kusinyaa lile ua. Sasa we muendekeze mwenzako anayekudanganya miaka 4, we unazeeka, yeye hazeeki. Acha ujinga mwanangu. Miaka 3 haji kwenu, huyo anakudanganya. Wewe ya kuambiwa changanya na yako. Hakuna uchumba wa namna hiyo. Na ile tabia ya watu ni wachumba kuishi kama mke na mume, kwa maana kila mara wanatembea pamoja, wameshikana mikono. Hiyo nayo sio sahihi. Huyo sio mumeo, sio mkeo. Na ndio maana mtakapooana mnakuwa mmeshazoeana. Usifanye namna hiyo. Kama kuna mtu yuko hapa na anachumbiwa miaka hiyo yote, ujue anapoteza muda wake na anadanganywa. Ninaomba nikimbie, nimeacha somo la leo ili kwa uchache tukumbushane yale tuliyojifunza mahali hapa kwa siku hizi 10. Katika siku hizi 10 tumejifunza ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu na ina kusudi la kumwabudu yeye. Hawa wanandoa pamoja na hii familia, hili ni kanisa dogo, wamwabudu yeye Mungu.
Ndoa na familia ni taasisi takatifu iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu aabudiwe nyumbani. Kule kujali unakojali kanisa hili la Kirumba, kama hujali lile kanisa dogo la nyumbani, huna unachofanya. Kanisa langu la kwanza niliwaambia ni pale nyumbani kwa Urio, alafu ndipo natoka huku kwenu. Tukajifunza tumkaribishe Mungu na tuanze naye yeye aliye jiwe kuu la msingi la pembeni. Tunasoma katika Mwanzo 2:18 ya kwamba si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini ukisoma Yohana 15:26 neno la Mungu linasema, Bwana Yesu anasema, sitawaacha ninyi peke yenu, bali nitamtuma huyo msaidizi. Si vyema uwe peke yako mwana Kirumba. Sikia, si vyema uwe peke yako, haimaanishi tu ndoa. Tunahitaji Roho Mtakatifu ili uishi na huyo mwenzi wako na huyo msaidizi wako vizuri. Unahitaji Roho Mtakatifu. Si vyema mtu awe peke yake. Tumejifunza juu ya mtoto wa kiume na jinsi anavyotakiwa kulindwa na kuoneshwa umuhimu wake tangu akiwa mdogo. Negativity kwa mtoto wa kiume hazifai. Mwambie unaweza, mwambie wewe ni mwanaume, mlinde mtoto wako wa kiume, usimwambie kushindwa kwake. Tumejifunza pia ya kwamba ili tusitende dhambi, Zaburi 119:11, mioyoni mwetu neno la Mungu likae. Lakini tukajifunza wajibu mkubwa wa mwanaume ni kumpenda Mungu kwa moyo, kwa roho na kwa nguvu zake zote. Akishampenda Mungu na ampende mkewe. Tukajifunza pia kwamba mwanamke wajibu wake ulio mkubwa ni wa kumlinda na kumsaidia mumewe. Mke anapaswa kumtii mumewe. Hitaji la mwanaume, hata yule mtoto mdogo wa kiume anahitaji heshima. Na hivyo hitaji kubwa la mwanaume ni heshima, utii na adabu. Mwanamke kama hataheshimu mume wake, mume akijua kwamba mke wangu haniheshimu, shida huwa inaanzia hapo. Ukitaka raha, muheshimu mumeo, mpe heshima yake. Hitaji kubwa la mwanamke ni kupendwa. Mwanamke anahitaji kupendwa. Kule kupendwa si kwa maneno tu, muoneshe kwa vitendo. Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Mwanaume, tukajifunza hapa kwamba kuna wanaume hajui hata mkewe anavaa kiatu saizi ngapi, hajui. Hajui mara ya mwisho kumnunulia mkewe nguo ilikuwa lini, hajui. Ila wakiita wanaume waje mbele, wa kwanza ni huyo huyo anakuja. Sijui huwa anaenda wapi. Mwanaume ukitaka raha, penda mkeo, mpende mpaka yeye ajue utakula vya uvunguni. Wanawake wanafahamu, mumewe akimpenda na yeye atamdekeza na kumuonesha yote. Tunasoma Waefeso 5:22 na utasoma Waefeso 5:25 mpaka mwisho, ya kwamba mwanamke asikose kumstahi mumewe. Usimjibujibu mumeo mwanamke. Usimjibujibu. Ni kweli ndio unamfahamu, ni kweli ndio mnalala pamoja, ni kweli ndio mnajifunika shuka, lakini yeye ni kiongozi, yeye ni mkubwa, yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, yeye ni muonesha njia. Sio unamjibu vibaya vibaya. Sauti ile ile unayoongea na mwanao, ile ile unaongea na mumeo. La. Tumejifunza katika uchumba, usioe mtu yeyote na pia usiolewe na mtu yeyote. Jali viashiria vya hatari. Wamama wajawazito wanajua, huwa wanaambiwa kuna viashiria kwako vya hatari. Katika uchumba huwa kuna viashiria vya hatari. Wale wote wanaoteseka na ndoa leo walipuuza na kudharau vile viashiria vya hatari. Mtu ni mchumba wako tu, anakugombeza kama sijui kama nani wake. Mtu ni mchumba, anakujibu we kijana wa kiume, anakujibu mpaka unanywea kama kobe kwenye nyumba yake. Huyo hafai kumuoa hata kama angekuwa mzuri anameremeta. Wachana naye, hautaishi kwa furaha. Ukiona kwenye uchumba binti hana adabu na wewe, muache mwanangu.
Umesikia? Na we binti, ukiona kwenye uchumba kama mwanaume yako kavulana kakali, utafikiri nini? Amepiga simu eti hujapokea, ulikuwa kanisani anakugombeza. Mambo ya kanisani, kanisani nini hapa? Mwanangu, timua mbio, hakufai. Tukajifunza ya kwamba kuonjwa ni kiashiria cha hatari kwenye uchumba, kwenye ndoa. Halo mabinti, wale mabinti wanaochukua karanga mbili onja kwanza kabla hujanunua, iko ni kiashiria cha hatari. Ndoa sio suluhu la uzinzi. Kama mtu sio mzinzi, sio mzinzi tu. Na mzinzi hata akioa ni mzinzi. Kwa hiyo kama tangu uchumba unaona huyu kijana hajiwezi, hajibebi, huyo hafai hata kidogo, utalia, muache. Akikwambia tuonjepo kidogo, mwambie sawa kabisa, mimi na wewe kuanzia leo kwa heri, katafute wa kuonjwa kama karanga. Tumejifunza ya kwamba usichukue ubavu usio wako. Oversize na small size. Ukichukua li ubavu oversize kubwa, kijana wa kiume ukitaka kurudisha ile sehemu Mungu aliyotoa, lile liubavu linakuchoma. Na ndio wale wanaume wanateseka kwenye ndoa, hana raha baba wa watu, liubavu bonge la ubavu, halafu kuna tungine tudogodogo tu ubavu. Kama we unavyoona baba, eti mke wangu tungefanya hivi na hivi, kama unavyoona baba, ujue yako ka ubavu ni kale small size kadogo. Unatakiwa upate suitable pipa na mfuniko size kabisa, ni ile screw kama 10 inafunga 10 hivyo. Alafu tumejifunza amani nyumbani. Tumejifunza Waebrania 14 fungu la 12. Tumejifunza kwamba ndoa haijanyooka barabara yake hivi. Barabara ya ndoa ina mabonde. Ina mabonde. Ni kitu cha kawaida mwenzako kukukosea. Miaka ya mwanzo ya ndoa, watu wa Mungu, sio rahisi sana. Na unajua huwa ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wanaoana hawajuani tabia. Yale mnayojuana ni ya nje tu kidogo. Mtakapoingia ndani mmeanza maisha. Sasa ndio unaona kwamba he, nimeolewa na mwanaume anang'orota kama trekta bovu usiku silali. Na mwanaume naye anasema ha, kumbe hata akajui kupika kama mama yangu. Vile mnavyoshangaana ndio hizo quarrels zitapita, mvumiliane. Vumilianeni mtapita. Tukajifunza ili amani nyumbani iondoke, tatizo liko kwa huyu aliyekosewa, sio huyu aliyokosa. Wewe uliyekosewa ndiye mwenye uwezo wa kuzuia kwazo. Kwa hiyo tukajifunza namna ya kuzuia kwazo ili nyumbani kuwe na amani, watu wa Mungu. Tumejifunza pia ya kwamba malezi yanahitaji baba na mama. Tumejifunza baba na mama wampende Mungu, na yale maisha ya kumpenda Mungu watoto wao watajifunza kwao. Hivyo tukasoma Mithali 22:6, lakini tukasoma ahadi ya Mungu ya Isaya 54 na fungu la 13 ya kwamba Mungu atatufundishia watoto na kuwapatia amani. Tumejifunza pia Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka la 7. Malezi ya watoto yanahitaji baba na mama kwa kushirikiana. Na pia tumejifunza juu ya malezi ya watoto wakubwa. Watoto wakubwa, hata kama ni kijana mkubwa yuko nyumbani kwako, usiwe unamgombeza. Mtoto mkubwa hagombezwi, mnakaa pamoja, mnazungumza. Tumia indirect kumlea. Yaani, hey, mwanangu Flora, siku yani mimi nimeenda kwenye harusi ya Ana, harusi nzuri, yani nimetamani ningekuwa mama Ana. Umeshaongea na binti yako hivyo kijanja. Yaani namshukuru Mungu, nimeona yule kijana yule alivyo mwema, anavyosaidia wazazi wake. Yaani nimekaa pale, amemletea mama yake zawadi. Ushamwambia kijana wako kama ana akili hapa kwamba tangu aanze kazi mwaka wa 5 hajawahi kukuletea hata zawadi. Ushamwambia kijanja. Kwa hiyo tumia kumlea mtoto wako au watoto wako indirect.
Inaumiza sana binti kupata mtoto nje ya ndoa. Lo, yaani mama Ana namhurumia, namuombea sana. Binti pembeni anasikia, anaona kwamba kumbe nikifanya hivyo inawaumiza sana wazazi. Kwa hiyo watoto wakubwa usiwaogope, hata wale ambao ndio wanakutunza. Umezeeka sasa, unatunzwa nao. Wale tumejaribu kugusia tabia moja inayojitokeza kwa wazazi wengi, ila sio nyie. Kijana ameoa, alafu anamuonesha mama yake mchepuko na mama anausalimia kwa heshima. Nikusalimie kwa heshima au nikulambe vibao? Yaani kijana wako ameoa na mke wake unamjua, lakini anakutambulisha binti mwingine na unamchekea. Huo ni utakuwa ni upungufu wa akili. Tumejifunza pia ya kwamba sisi ni uzao mteule, sisi ni binti na sisi ni binti, mimi ni binti wa kifalme, uzao mtakatifu. Na hivyo watoto wa mfalme hawavai chochote, hawali chochote, hawali kila kitu. Kuna vitu hawali, kuna vitu hawanywi, kuna vitu hawavai. Nikasoma hapa Kumbukumbu la Torati, nikasoma mambo ya Walawi 19:27. Mungu anakataza viduku. Unajua nimeshangaa sana nilipokaa hapa leo. Yaani tumesoma neno la Mungu kwamba hivyo viduku wanavyonyoa madenge hayo wananyoa huku wanabakisha hapa ni dhambi, na neno la Mungu limeandika. Wamenyoa zaidi na wamepaka piko. Hivi kweli mama, jamani tuseme tu ukweli. Hebu nyie ambao hamjaoa na kuolewa, nyie vijana, hebu mtusaidie. Mtoto wako wa kiume anapaka piko kichwani, hivi unajisikiaje? Msemeni wenyewe. Hivi huyu ni mwanaume kweli au ana kasoro kwenye uwanaume wake? Mwanaume anaenda saluni, badala anyolewe anamwambia ninyoe hizi zote, ukimaliza haya nipake ile nyeusi. Unapaka nyeusi ili nini? Wazazi mshituke, si ajabu sio wanaume. Ni wanaume tu kwa suruali, kwa sababu haiwezekani mwanaume aende akapake piko ili apendeze, ili nini? Sijui watoto au hawana wazazi au wazazi wao hawawaoni. Mwanaume anaenda saluni ananyoa nywele zote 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 zote, anamwambia hapa katikati hapa, haya sasa unipake piko. Jamani, wanaume sasa hivi ni wachache. Ukiona viashiria vinavyoonyesha kama huyu sio mwanaume, tunashtuka. Wazazi wenu tunaogopa, kwa sababu wanaume ni wachache, wanaendelea kupungua. Vaeni kama wanaume. Tumesema zile suruali kama wajogoo wa vizungu wale jogoo wa kizungu, hizo hapana. Suruali unavaa ya mdogo wako, kishati pia cha mdogo wako, bado juu na hata nywele nazo sio zako. Ni nini unataka? Hebu mtoto wa kiume uwe mwanaume, tukikuona tuone mwanaume. Vitabia vile vya kike kike kwa wanaume, wazazi tunaumia. Hapana. Tumesoma Yohana 2:15, msiipende dunia wala mambo yaliyomo. Nimesikia maswali yale yaliyoulizwa, mbona Wasabato, mbona Wasabato? Ni kwa sababu Mungu ametuita tutoke ulimwenguni, kwa hiyo polepole anatuwezesha tunatoka. Hatusukii makatani, hatuweki makatani kichwani, kwa sababu nywele Mungu alizowapa zinatosha. Hatuvai nywele za maiti, kwa sababu nywele zetu zipo. Hutaweza kwa nguvu zako, muombe Mungu atatoa kimoja kimoja. Nilitoa visa vyangu hapa, kwa hiyo kimoja kimoja kitaondoka na utakuwa na amani. Tukajifunza pia uvumilivu katika ndoa. Jamani, shetani hajafa. Kuna swali watu wao wanajiuliza, hivi magomvi nyumbani ni kuonesha kwamba ninyi mmeunganishwa bila mpango wa Mungu? Swali, jibu lake ni la. Tunajifunza habari za Rebeka na Isaka. Rebeka, Eliezeri alioneshwa na Mungu, lakini nyumba yao alipoomba ishara ilipotokea, alimchukua yule binti, alifuata taratibu zote za kuposa, lakini bado nyumba yao walipozeeka ikatokea kutoku sintofahamu. Mama akapenda Yakobo, baba akapenda Esau, na tunajua kilichotokea kwenye ile familia. Haina maana mnapokosana kosana kwamba sio mpango wa Mungu muoane, isipokuwa sababu yake ni Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui. Ni yule adui. Petro anasema shetani kama simba angurumae. Mkimruhusu shetani nyumbani, msimruhusu, fungeni mlango asiingie. Baba amekuja na kwazo lake, mama lizuie, lizuie, na ni rahisi, lizuie. Sio kila kitu unachokonoa chokonoa. Lakini basi hiki kitu hiki ni hatari sana kwa maisha ya wanandoa. Napigiwa simu na watu wengi sana, mke wangu ameanza kuchiti. Umejuaje? Nimesoma message. Message yenyewe inasemaje? Amesema my dear. Aya. Sasa my dear jamani, my dear si my dear, kwani mpendwa ina ubaya gani? Acheni kuchokonoana. Jamani, simu ni ya mtu binafsi. Ni kweli mimi na wewe ni mwili mmoja, mimi na Urio ni mwili mmoja, lakini simu yangu kama haina bando, nachukua ya mume wangu, napiga, naishia tu kupiga. Ikitokea sina shida na message, simu itakaa hapo na yangu itakaa hapo, hana shida nayo na sina shida nayo kwake. Sikia, kuna message zinaingia bahati mbaya kwenye simu, mpaka uje ujue kwamba hii message haikumlenga mpendwa wangu, mmeshafikishana mbali. Kwa nini hamuaminiani? Na hii inatokana na mlivyoingia kwenye ndoa. Kama mmeingia kizinzizinzi, hamtaaminiana. Sikupata muda wa kufundisha madhara ya ngono kabla ya ndoa, sikupata huo muda. Lakini dhara mojawapo ni kutokuaminiana. Watu walioingia kwa uasherati hawaaminiani. Bahati mbaya mmeoana, kijana wa kiume umemkuta huyu mwenzako sio ukuta, ni mlango. Na kwa vile ni mlango, haumuamini tena, ndio unachokonoa kwamba hivi hawa waliofunguaga mlango bado wana mahusiano. Shida yote ya nini binti yangu? Usikubali watu kufungua mlango wako bila heshima. Usikubali. Na we kijana wa kiume, usikubali kufungua milango, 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 milango. Miongoni unavyofungua milango, malipo ni hapa hapa, na wenzako wanakuharibia huko mke wako. Nirudi kwa akina baba. Akina baba watu wazima, acheni kuchezea watoto, ni hatari. Hawa mabinti mnapowachezea, na wewe kama una mabinti, na wenzako watachezea binti yako. Ukiheshimu mabinti wa wengine, na wewe wa kwako ataheshimiwa. La mwisho, sisi ni watoto wa Mungu kama tulivyosema. Tuvae kwa adabu. Tuvae kwa adabu. Hebu ujisikie mshipa wa aibu kuja huku mbele na umevaa nguo ya ajabu. Narudia, ujisikie aibu kuja huku mbele na umevaa nguo ya ajabu. Nguo umeishona mwenyewe, lakini unajitahidi kufanya hivi. Sasa hapa hapa itarefuka. Pathfinder wetu miaka hiyo huko Morogoro waliimba, fundi amekosea au kitambaa kilikuwa kidogo. Unavaa nguo za uchi ili nini? Ukiwa mzuri we mzuri tu. Na ukiwa hivyo hivyo, yani hivi ukiwa mzuri we mzuri, huna sababu ya kuvaa, unachukua Biblia unaivaa. Huwa mnavaa hivi. Yaani kweli Biblia wenzako tunasoma, wewe unaigeuza vazi. Mama uniombee, wachumba hamuna. Ni nani anaoa anayevaa Biblia? Vijana wa kiume tuone mtakao wao wao. Hamna. Hawa vijana wamefundishika, wanaelewa wamuoe nani. Vaa kwa adabu uone kama watu hawatafukuzana. Kwa nini uvae kama kahaba fulani hivi na mmeenda mbali? Afadhali sasa kanisani unavaa hivyo, huko mtaani unakutana na mwanakwaya katinga bonge la suruali, na siku ya Sabato Bwana Yesu asifiwe, Jumapili kanisani Bwana Yesu asifiwe, suruali na Biblia imekataa. Unavaa suruali ili nini? Unajua mnatufanya tufanye dhambi.
Mimi ni mwanakwaya tangu mtoto, hata sasa naimba. Wanakwaya wanaathirika zaidi, na mara nyingi unaona tunawataja. Tunawataja kwa sababu wao ni special. Wanakwaya wao ni wahubiri. Wanatakiwa kile wanachotuambia sisi wawe wameshakihubiri. Msiipende dunia wala yaliyomo. Mwenyewe kisketi, bonge ya kisketi kifupi, alafu kimemchora umbo mpaka nguo ya ndani inaonekana. Sisi ndio anatuambia tusiipende dunia. We mwenzetu, mbona unaipenda? Muwe mnakaguana mkichagua nyimbo za kuimba kwaya huko mnakoniona mbali, mkichagua nyimbo za kuimba mkaguane ndio mje mtuimbie. Wewe huu wimbo kweli hautusemi sisi huu? Mnatuimbiaje wenyewe hamjiimbii? Mnataka nini? Halafu mnatarajia sisi tuseme amina. Amina huo upuzi. Kwani ukivaa vizuri kuna nini? Na kwa nini umkosoe Mungu? Amekukosea nini? Amekupa kucha hizi nzuri kabisa, nzuri mno. We unasema Mungu mjinga sana huyu, mimi nataka ya kwangu niweke rangi nyekundu. Kuna mtu anaweza kupaka rangi hivi? Hebu ona hivi hivi, kuna rangi kama hii? Siku moja baba mmoja aliniambia kitu cha ajabu, anasema eti kuna rangi wanasema za Wasabato. Eti kuna rangi za Wasabato? Hazipo, mshindwe kwa jina la Yesu. Unajua mnachofanya, tunachofanya tuliomo humu ndani ni hiki. Tunashikilia mlango hivi ili watu wasiingie. Roho ya unabii inaandika inasema kuna watu wako kule nje hawawezi kuingia mpaka kuna watu wengine humu ndani watoke. Tabia zetu zinafanya watu wasiingie. Kuna watu hivi kilaji wanapiga kidogo na wanakuja huku. Mnataka nini? Kwa nini ndoa nyingi leo magomvi ni mengi? Kwa sababu watu hawamtaki Yesu. Yesu akishamaliza kufungisha ndoa hapa, huwa watu wanamuuliza, haya na wewe unaenda wapi Yesu? Na mimi nataka nije ukumbini. Ukumbini hatukutaki, baki. Ukumbini watu huwa wanaenda wenyewe. Zile kwaito mnazochezaga zile. Muadventista msabato unacheza kwaito. Wewe sio wa kawaida, wewe ni mtakatifu. Wewe ni uzao wa kifalme. Mimi nimeshashuhudia, mimi mwenyewe nimeshashuhudia watu wanacheza ukumbini bia tamu, bia tamu. Mtoto wa Mungu anacheza bia tamu. Umekosa nini? Mambo yanayotendeka kwenye sherehe ni ya aibu. Tokeni huko watu wa Mungu. Nilisema ni nani anayechukua siafu afungue zipu hapa awaweke alafu afunge? Niliuliza hilo swali. Ukimuacha Yesu, umechukua siafu ambaye ni shetani, umemuingiza kwenye ndoa yako, utateseka. Muache. Fanyeni ndoa kitakatifu. Hizi ni siku za mwisho, watu wa Mungu. Fanyeni matengenezo. Nimewaambia wenzenu zamani, hatukuwa tunafunga ndoa Jumapili. Kwa nini? Ukifunga ndoa Jumapili unavunja Sabato live. Labda kama haina sherehe yoyote. Kwani leo hapa kanisani utakaa, si unawaza kama nguo hivi tayari, hivi keki tayari, na kesho ni juma ngapi? Mchungaji wa kanisa hili mwenyewe alifunga ndoa Jumatano. Mchungaji Kuyenga huyu kakaangu Haruni. Hazikufungwa zamani. Sio dhambi, anza kubadilika. Hatubadiliki kundi, unabadilika Roho Mtakatifu akikugusa. Anza peke yako kwamba nataka kuwa Yesu nisaidie, nifanye matengenezo. Na unaanza. Kuna mrembo yuko pale, yeye amezaa wa kike, mimi nimezaa wa kiume. Punga sanzi wangu, kolera wangu, simama watu wakuone uliyenipa chombo kizuri. Ndoa ya watoto wetu ilifungwa siku ya Alhamisi, tena asubuhi. Mnaenda kwenye ndoa usiku wa manane, watoto wa Mungu. Hivi nikiwauliza usiku wa manane, hiyo ndoa yenyewe sasa mnaifanyaga saa ngapi? Au ni kwa vile hamna ndoa, ndoa yenyewe mlishafanyaga zamani, kwa hiyo marudio? Kwa sababu kwa nini msiende nyumbani mapema ukahangaike na bibi harusi wako saa 8 usiku? Kuna ndoa hapo? Lakini hata hivyo mnatafuta nini na tayari? Tayari. Na ndio maana bibi harusi akimachi anaangalia macho. Shemeji kaniona, shogangu kakaa wapi? Bibi harusi huyo. Bibi harusi huyo yuko hivi. Hey!
Bibi harusi asiyejua mume atakuwa hivyo? Subutu, kwa sababu anawaza sijui anaenda kukutana na kitu gani asicho nini na hajui. Mabibi harusi leo ni aibu. Mama, kazana na binti yako, usiogope. Na sio kweli kwamba watoto wote wameharibika. Wapo bado wazuri. Wale wazuri tunawatia moyo, endeleeni kudumu. Vijana wa kiume ambao hawachezei watoto wa watu, tafadhali endelea na hiyo tabia. Kijana anayerukaruka anaposa wengi, akioa hata tulia pia ataposa wengi. Alafu tumesisitiza ibada za nyumbani. Wale wa Adventista wa Sabato, ibada za nyumbani, ibada za asubuhi na jioni ni za muhimu sana. Watoto wajue kwamba Yesu ni kila kitu pale nyumbani. Ndiyo maana ya mbingu ndogo, kwamba kumwabudu Mungu pale nyumbani. Hebu nuia kubadilika. Lakini basi nina neno kwa wamama mkwe. Ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu ya wamama mkwe. Wamama mkwe, Mungu awaponye. Ukipewa samaki wa mkiani unataka kichwani. Ukipewa kichwani unataka mkiani. Sasa ulikuwa unataka wote wote kwa maisha haya ya sasa hivi. Kwa nini mnamchokonoa chokonoa binti wa watu? Mashtaka mengi ya nini? Waacheni watoto waishi kwa furaha. Tuwasaidie ili waishi kwa furaha, wapendane. Usimuumize mtoto wa mtu, kwa sababu kama huyo ni binti ameolewa kwako, hiyo ni furaha ya mumeo, ya mume wake ambayo mtoto wako. Ni furaha ya kijana wako. Mpende ili ampe raha mwanao. Jitegemeeni wazazi. Bado una nguvu na unaombaomba tu kwa watoto, sio sahihi. Kama umezeeka sana hata wao watajua, lakini bado una nguvu. Fanya biashara, fanya kitu. Usiende kuwakalia watoto na bado una nguvu. Watakuchoka na utaona kasoro zao. Kaa nyumbani kwako, waje kukusalimu. Acha kwenda kwa watoto sana. Kakae nyumbani kwako mwezi, miezi mitatu. Na salimiapo, unasalimiapo nini? Nenda nyumbani kwako. Na wengine amemwacha mumewe kijijini anateseka. Ninyi watoto tukija kwenu hatuna sababu, tusaidieni turudi nyumbani, hasa kama babako bado yuko hai. Huwazi kwamba nimemwacha na nani babako? Wazazi, tusaidie watoto wetu ndoa zao. Binti akileta mashtaka kwenu kwao, mwambie mashtaka haya peleka kule. Mashtaka ya binti yanaenda upande ule wa mamake, ni yule kule alikoolewa, sio huku, hapana. Na kijana na yeye mashtaka asituletee huku wazazi, apeleke kule. Na wazazi wasaidieni watoto. Unamsaidia mwanao ndoa ivunjike, kwani wewe na mumeo huwa mgombani? Hamkosani na mumeo? Watieni moyo watoto, ndoa zisingevunjika. Nilifikiri kwamba ningepata nafasi ya kufundisha talaka, lakini basi sikupata hiyo nafasi. Inawezekana siku nyingine. Biblia iko wazi, talaka ni kwa sababu ya mioyo migumu. Sasa mtu mwenye moyo mgumu sidhani kama anaenda mbinguni. Sameheaneni, acheni kiburi. Shida ni kiburi. Mwanaume hataki kushuka, mwanamke hataki kushuka. Shukeni, muombane msamaha, muishi kulea watoto. Dunia hii watoto wanahitaji baba na mama. Mungu atubariki. Na wale waseja wa kudumu wale, nitakaporudi tena Disemba nisiwakute. Nimewaona wako upande huu, wako upande huu. Tunataka waoe sasa, mbona wamekuwa wakubwa? Wako upande wangu huu hapa, nimewaona. Haya, tuombe watu wa Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ni kusudi lako siku 10 tuwepo mahali hapa. Tumejifunza mengi kwa jinsi ya kibinadamu. Tunaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu. Tupe amani majumbani. Bariki watoto wetu na kuwalea na kuwafundisha. Wape amani watoto wetu. Roho wako Mtakatifu awafundishe mioyoni mwao, awahekimishe, awaweke katika kweli yote. Kwa jina la Yesu, amina.